Imebakia dakika kidogo tu maji ipite juu ya daraja. So cha muhimu wenye wanasafiri tujihadhari kwa usafiri wetu. Kingine naweza tamani kuongea ni kuwa sisi wana bodaboda na wengine wetu, barabara za huku ndani ndani zimeharibika sana. Actually wakubwa wetu wametuachilia. For example, barabara kutoka Joska to Ndovoine kupita Sunshine Ndovoine, barabara ni mbaya, watu wanaumia, mapikipiki zinaangusha hata watu wanaumia zaidi, magari zinakwama, watu wanaacha magari kwa barabara. Ukiacha gari yako barabara, kukujia asubuhi unapata imeharibiwa, wezi wamepora gari ndani, wameiba maredio, so unapata bado ni hasara. Kitu muhimu naomba ni serikali iweze kutuangalia, wakubwa wetu waache kulegeza mkono kati yetu, watuangalie ndani hapo. Saizi roli mbili zilifunikiwa hapo ndani kwa maji, tinga bado tractor iko ndani bado ilifunikiwa hapo, pia machine ilifunikiwa hapo ndani. So cha muhimu wakati tunasafiri tukue tukijihadhari kwa maji. Tukivuka barabara ukue uangalie kwa mto wenye unafika, ukivuka mto ukue makini. 2024 ilikuwa 2024 last year, watu walikufa ng'ambo ile wakijaribu kung'ang'ana kuvuka kwa hii bridge hapo hivi. So hatuwezi tukamatamani tena kuhudhuria kitu kingine kama hiyo ya this year.
Sana na mtu mahali yako aangalie mzuri juu hata nakumbukanga sijui 2019 tulikuwa watu walikuwa wakibebwa na wakitolewa na ndege. Hata pale kwetu Mutaria imejaa. Watu wasifike ati kuanza kutolewa na ndege. Mtu akae mbali na maji.